Halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya imekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani humo ukilinganisha na halmashauri nyingine ambazo bado hazijakamilisha ujenzi wa vyumba hivyo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali Francis Mtega amesema maandalizi ya kupokea wanafunzi wa awali na darasa la kwanza kwa shule za msingi na wale wa shule za sekondari yamekamilika, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya shule wilayani humo. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Muhula wa kwanza wa masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini ndio uko karibuni kuanza Januari 9 mwaka huu mpya wa 2017. Shule zinafunguliwa nchini kote. Wilaya ya Mbarali kati ya wilaya nne za mkoa wa Mbeya wamekamilisha maandalizi yote.
Tunayo madarasa ya kutosha na madawati ya kutosha, kwa maana ya meza na viti vya kutosha. Kwa hiyo wanafunzi wote wataingia madarasa.
Ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule wilayani Mbarali imejengwa kwa ushirika wa halmashauri na wananchi. Mwitikio umekuwa ni mkubwa wa kuimarisha mazingira ya wanafunzi wawapo shuleni.
Watoto wetu walikuwa wanakaa chini, tuliambiwa kwamba bwana kuna michango ya madawati. Kweli kwa ujumla kata ya Chimala kupitia mheshimiwa wetu diwani kafanya mikutano na sisi, Mheshimiwa Mtega alipofanya mikutano na sisi tulihamasika vizuri na kutoa michango kwa nguvu, kwa moyo. Watoto wetu wanakaa kwa sasa hivi, hakuna mtoto anayekaa chini.
Aidha, wilaya ya Mbarali imekuwa ikikumbwa na vitendo vya utoro kwa wanafunzi kwa kiasi kikubwa. Watoto kutoka familia za wafugaji wanadaiwa kuwa ni watoro shuleni.
Nitoe wito kwa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2017 Januari tarehe 9, wajipange vizuri, wajiandae, waje shuleni mapema. Na nitoe wito mwingine kwa wazazi na walezi wa wanafunzi hawa, wawaandae na wahakikishe wanafunzi wote waliochaguliwa wanawaleta shuleni. Ni marufuku kwa mzazi au mlezi yoyote yule, hasa wafugaji, kamwe wasiwapeleke watoto kuchunga ng'ombe au kuwaozesha kwa tamaa ya mali. Kwa kweli, yeyote atakayemuozesha binti yake kwa tamaa ya mali atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Naam, ni mkakati ambao umetangazwa na serikali ya mkoa wa Mbeya. Wilaya ya Mbarali imekuwa miongoni mwa wilaya ambazo zimetekeleza azima ya serikali ya kuweka miundombinu sawa ya wanafunzi wanapoanza kidato cha kwanza. Kuwa na vyoo safi na salama ni miongoni mwa utekelezaji mwa agizo la serikali kuhakikisha miundombinu yote ya wanafunzi shuleni inakuwa rafiki ya masomo yao. Kutoka katika miongoni mwa miundombinu ya shule katika halmashauri ya wilaya Mbarali, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.